Lifetime Store.
Leo nakuletea skrini ya inchi 65, inchi 75, inchi 85, inchi 110. Hizi ni skrini kubwa za kufundishia, zinaweza zikapeleka taasisi yako kidigitali zaidi. Skrini hizi zinakuwa na ubao. Ubao huu unaweza ukaubadilisha rangi tofauti tofauti na unaweza ukatumia kalamu yenye wino wa rangi tofauti tofauti. Lakini pia zinakuwa na browser, ambayo hii browser hii inaweza ikakupeleka katika search engine tofauti tofauti kulingana na upendeleo wako. Utahitaji kutumia search engine gani? Kama ni Google it's okay. Lakini pia ina Play Store, unaweza ukadownload app tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako. Kizuri zaidi kupita yote, unaweza ukafanya split test, huku ukaweka notes, huku ukaweka kitu kingine. Na kizuri zaidi kupita yote, unaweza ukaweka notes zako katika PDF, notes zako ziko katika PowerPoint, notes zako ziko katika Word, na ukaweza kufanya kikao vizuri kabisa, na ukawa unatumia kalamu kama hii kuweza kuweka msisitizo kwenye vitu ambavyo ni vya msingi zaidi. Screen hii utaipata ofisini kwetu. Karibu sana, angalia bei zetu ziko hapo chini, usisahau kutupigia au tucheki WhatsApp. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Hakikisha unatufollow ili uweze kuona matumizi mengi zaidi juu ya screen hizi. Karibu sana.
Lifetime Store.
Skrini zetu za touch screen zitakusaidia katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, zitakupunguzia matumizi ya kununua flip chart za kufanyia presentation kila mwezi. Lakini pia zitakusaidia kukupunguzia matumizi ya kununua mark pen kila mwezi, na zitakusaidia kukupunguzia matumizi ya kununua chaki kila mwezi. Na nzuri kuliko, itakusaidia usumbufu wa kuwa unanunua projector ambazo hazionyeshi vizuri, zina kera, zinazoboa presentation yako. Na nzuri zaidi ni kwamba unaenda kuonesha namna gani taasisi yako iko kidigitali zaidi. Njoo uone jinsi gani unaweza ukatumia screen hizi kama projector. Kwanza kabisa unaweka notes zako katika flash, unakuja unapachika hapa kwenye hizi USB port. Baada ya kupachika, nenda hapa katika feature moja inaitwa Finder. Bonyeza hapa Finder, kisha bonyeza Finder, yatafunguka mafaili kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo utafungua hapa, utafungua notes zako hizi ambazo umeziandaa katika PowerPoint presentation. Bana, unapotumia screen yetu hii kama projector, kuna manufaa mengi kabisa ukilinganisha na unaponunua projector. Manufaa ni kwamba una uwezo wa kufanya madoido tofauti tofauti. Kwanza kabisa ni touch. Unaweza ukatouch hapa, unaweza ukatouch hapa, unaweza ukatouch hapa hizi slide kama hivyo unavyoona, naweza kutouch hizi slide na zika move tofauti tofauti. Naomba turudi kwenye slide zetu. Unaweza ukatouch hivyo zika move kama hivyo unavyoona. Lakini kizuri kuliko ni kwamba unaweza ukabonyeza hapa play, yani baada ya kuplay hivi utafungua kwa namna hiyo, PowerPoint itaonekana hivyo. Na hii screen ninayoitumia ina ukubwa wa inchi 85. Kwa hiyo utaona kwa ukubwa kabisa katika resolution ya 4K. Kitu kingine kizuri zaidi katika hii screen ni kwamba unapooneshwa picha imekuwa projected na wewe uko nyuma kwenye umekaa huko nyuma unatazama presentation, utaiona hiyo picha katika uhalisia. Hamna pixelation, hamna kuharibika kwa picha. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukaandika juu ya picha au juu hapa kama unataka kusisitiza kitu. Tutachagua hapa kalamu, tukishachagua kalamu tutapata kalamu kama hivyo unavyoona hii hapa, utasogeza hapa, alafu sasa utaanza kuandika. Naweza nikaongeza unene wa hii kalamu kama hivi, alafu nitaanza ku highlight vitu vya msingi kama hivyo. Tutajifunza juu ya polycystic ovary ni nini? It is the oval with a small follicle cyst visible on your edge of ovaries on ultrasound due to lack of ovulation. Umeona, unakuwa unasisitiza hivyo kwa kutumia kalamu. Haya mambo huwezi ukayafanya kwa kutumia projector, ndio maana nakushauri njoo uchukue hii screen uwe.